Kitabu cha Zaburi mlango wa 130. Katika kitabu cha Zaburi 130 tutasoma mstari wa 3. Zaburi 130 mstari wa 3. Biblia inasema, Zaburi 130 ule mstari wa 3, Biblia inasema ukinifuatisha itakuwa vizuri. Sema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Asante, naomba turudie kwa nguvu sana. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu,
Maovu, Ee Bwana, Nani angesimama?
Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe.
Lakini kwako kuna msamaha, Ili wewe uogopwe.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na kwenda kuzungumza ujumbe unaoitwa nguvu ya msamaha na kuachilia. Nguvu ya msamaha na kuachilia. Kuna watu wanajitahidi kuwa na msamaha lakini hawana neema ya kuachilia. Ndio maana wengi utawasikia nimekusamehe, lakini mnajua nyinyi wenyewe mnavyosema huko mitaani, sitakusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi wanajitahidi kusamehe lakini hawajafanikiwa kuachilia. Swala la kuachilia liko ndani ya msamaha. Kama hujaachilia bado hujasamehe. Kama hujaachilia bado hujasamehe. Kwa hiyo jioni ya leo tunayo habari njema. Tunaenda kuangalia ujumbe unaoitwa nguvu ya msamaha na kuachilia. Msamaha lazima uwe na maachilio, uwe na kuachilia. Huo ndio msamaha. Ndio maana hapa tumesoma Biblia inasema, Bwana, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Kumbe ukiwa mtu mwenye msamaha utaogopwa, utaheshimiwa. Usipokuwa na msamaha utaogopwa, utaheshimiwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Msamaha ni nini? Kwa haraka haraka. Kwanza, msamaha ni tabia ya Mungu. Mtu ambaye hana msamaha hana tabia ya Mungu katika maisha yake. Msamaha ni tabia ya Mungu. Ukikosa msamaha umekosa tabia ya Mungu, huna tabia ya Mungu. Na wakati wa Pasaka ni mahali pake sana kuhubiri habari ya msamaha, kwa sababu kilichobeba Pasaka ni msamaha juu ya maisha yetu sisi sote. Kwa msamaha ni tabia ya Mungu. Katika Maombolezo 3 mstari wa 22. Maombolezo 3, kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 ule mstari wa 22. Biblia inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake ni mkuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo msamaha ni tabia ya Mungu. Mtu akiwa na tabia ya msamaha ana tabia ya Mungu katika maisha yake. Msamaha ni kazi.
Na 26. Biblia inasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi. Lakini kama hamsamehe ninyi, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kumbe tunapokuwa kwenye ibada kama hizi, lazima tuwe tumetoka nyumbani tukiwa tumesamehe. Tukiwa tunatoa sadaka tuwe tumesamehe. Tukiwa tunafanya chochote cha Mungu, msamaha ni lazima kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisamehe unasamehewa. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie ukisamehe unasamehewa. Usiposamehe usamehewe. Mwambie na wa pili, nisaidie, unawashika kwa niaba yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisamehe unasamehewa. Usiposamehe usamehewi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu msamaha ni wa muhimu sana katika maisha, kwa sababu msamaha unalinda mawasiliano. Kukiwa na msamaha kuna mawasiliano. Kusipokuwa na msamaha hakuna mawasiliano. Msamaha unalinda mawasiliano. Naomba mtu mmoja aje asogee. Mawasiliano yapo kwa sababu ya msamaha. Mtu mmoja aje hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kukiwa na msamaha na mawasiliano yanakuwepo. Lakini kama msamaha haupo, hata mawasiliano hayapo. Kuna watu ulikuwa unawasiliana nao miaka mitano iliyopita, wengine mmoja, wengine wiki zilizopita na miezi, umekata kabisa mawasiliano nao kwa sababu huna msamaha. Roho ya msamaha haiko kwako. Kuna watu umewafukuza hata nyumbani kwako wasikanyage kwa sababu huna roho ya msamaha. Kuna watu mlikuwa mnapeana pesa, mlikuwa mnapeana vyakula na hivi, sasa hivi huna habari nao hao watu. Na wengine hata kama yuko kanisani kwa lazima, hata mnaposalimiana inaonyesha mawasiliano sio mazuri. Nataka nionyeshe, hebu tuwe tunasalimiana namna hii. Mtu ambaye hamjasameana, hata akikushika ni kama kafanyaje, huwezi kukubaliana naye. Lakini ambaye mmesameheana, mtashikana mikono namna hii, mnakumbatiana kabisa, kwa sababu kuna msamaha. Hiyo tabia ni ya kimungu, ile nyingine sio ya kimungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiona unasalimia watu unatoa mkono namna hii, kuna shida. Mwambie mwenzako kuna shida, iko tatizo, iko shida. Naomba rudi ndugu yangu. Kwa hiyo msamaha unatengeneza mawasiliano yawepo. Usipokuwa na msamaha yanakatika. Vile vile yalivyokatika kati ya wewe na hao watu ndivyo yalivyokatika kati ya wewe na Mungu. Ukikata kwa watu mawasiliano kwa sababu ya kutokuwa na msamaha, na Mungu anakata kwako. Kwa msamaha ni wa muhimu kwa sababu unalinda mawasiliano. Msamaha umuhimu wake wa pili, msamaha kutokusamehe ni mlango namba 1 wa kupagawa mapepo. Kama unataka upagawe 2024, mpaka ushike kaptula au sketi mkononi, usisamehe. Mlango namba 1 anaotumia shetani kupagawa mapepo watu, wa kwanza ni kutokusamehe. Jiepushe na kutokusamehe. Jihadhari na kutokusamehe. Na wengine wamekufa mapema kwa sababu ya kutokusamehe. Niliona mtu hivi hivi anakufa hivi, anaondoka, kisa nini? Hataki kusamehe yule mtu, basi akakatika hivi hivi akafa, akaenda zake. Kwa mlango namba 1, ukitaka kuyashinda mapepo, jiepushe na kutokusamehe.
Nieleze msamaha maana yake nini? Point namba 1. Msamaha ni ile hali ya kumwachilia mtu, ni ile hali ya kumwachilia mtu anapokutendea mabaya bila ya kumlipiza kisasi. Kibiblia, msamaha ni ile hali ya kumwachilia mtu anapokutendea mabaya bila ya kumlipiza kisasi. Unamwachilia tu bila gharama yoyote, bila nini, mwachilie tu, anaenda zake bila kisasi. Unamwachilia anaenda zake. Point namba 1. Mimi nina mafundi wangu mitambo, mafundi wa majengo wa magari yangu, magari. Wale mafundi wangu pia. Alikuweko mmoja nilimkuta mahali fulani. Yule mtu alikuwa, nilimshangaa katika watu nilijifunza kwake. Niliambiwa mke wake huwa anachukuliwa na watu wa mitaani. Watu wa namna mbalimbali wanamchukua. Alikuwa na mke mzuri sana, na kuwa na mke mzuri nayo ni tatizo kubwa sana. Ni heri usichague mzuri, sema amen. Tuko pamoja. Vijana, jiepusheni na kuchagua wake wazuri. Amani ya Yesu iwe pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijui, lakini ushauri wa mjumbe au sema amen. Tuko pamoja. Kwa hiyo alikuwa na mke mzuri, akawa anatembelewa mpaka na watu wengine kwa sababu ni mzuri. Anatembelewa na watu wengine kwa namna mbalimbali. Ana supply kila mahali, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Siku moja mtu mmoja akamwambia, bwana, mke wako huwa anachukuliwa. Yule mtu akasema hakuna hiyo neno. Mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita akasema twende tukupeleke. Walifuatilia michoro yote wakagundua, wakasema twende tukupeleke. Wakampeleka, na kweli alipofika akakuta tukio linaendelea la uharibifu. Akatoa simu yake mfukoni, akapiga picha pap live, alafu akaweka simu yake mfukoni, akaondoka, akaanza kwenda zake. Hana shida, hana mashaka, hana tatizo, hana nini. Walioanza kuhangaika kumfuatilia ni hao watu sasa, mke wake na huyu jamaa. Njoo tusameheane, njoo. Sasa mimi nishawasamehe kwa sababu nimeshajua kweli, nilikuwa naambiwa sikuamini. Sasa niwasamehe. Vipi? Njoo tusameheane. Sasa nishawasamehe. Wakasema hapana, anatafuta kitu. Tumuite mjumbe wa nyumba kumi kumi, akaitwa. Tumuite mwenyekiti wa serikali za mtaa, akaitwa. Sijui tumuite nani, akaitwa. Oh, twende polisi. Kote alikuwa sasa nimesamehe. Mimi nilipiga, nimeona ile picha, nimesamehe, naenda zangu. Wale walikuwa walali usingizi. Maana Biblia inasema hapana amani kwa wabaya, asema Bwana wa majeshi. Hapana amani. Kwanza amani haipo kwenye dhambi. Hapana amani. Huwa shetani ni muongo, ni mdanganyifu. Hapana amani kabisa, walikosa amani. Ikabidi wazazi wasikie habari huko kwenye miji ya kusini kusini huku. Waliposikia walijikusanya ukoo mzima, wakasema hii haiwezekani. Yule jamaa anajiandaa ili amkate kichwa mtoto wetu. Tusipofuatilia hii shughuli atamkata kichwa. Wakachukua mali, tunamrudishia mali zake, hata kama amezaa na mtoto wetu mtoto mmoja au wawili, tunarudisha kwa sababu anaonekana yule hana roho ya msamaha. Wakaleta mali, sio mara moja zile mali, mara mbili. Sasa tunakupa hizi na kwa ajili ya faini tunalipa na hii. Sasa nyinyi mnafanya kazi bure, mimi nilishasamehe, sina shida kabisa, wala sina tatizo. Wakamchukua Inasema, tuanzie 17. Msimlipe mtu ovu kwa ovu, msimlipe ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu, mkae kwa amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, nitalipa, asema Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna mwanadamu anayeruhusiwa kulipa kisasi katika dunia hii. Kisasi ni juu ya Bwana. Ukilipa kisasi umeingilia kazi ya Mungu, na Mungu atakulipa kisasi wewe, kwa sababu huwezi kujua. Mungu ndiye aliyemuumba mtu, anajua amlipe kisasi cha namna gani. Unaweza ukaua, ukadhuru, ukafanya jambo lolote. Unapolipa kisasi unaingia kwenye dhambi mbaya, kwenye jinai, kwenye tukio baya na tatizo gumu sana. Ukilipa kisasi umeingilia kwenye kazi ya Mungu. Kwanza hutalipa kinacholingana na dozi yake. Kisasi ni juu ya Mungu. Kisasi ni kazi ya Mungu, sio yako. Ukimwachia Mungu kwa yale waliokufanyia mabaya alipe kisasi, siku moja mpaka utawaonea huruma hao. Maana kisasi cha Mungu huwa ni kikali sana. Kwa hiyo jiepushe na kulipa kisasi. Pasaka itukumbushe kujiepusha na kulipa kisasi. Tumwachie Mungu, tujue kazi ni ya Mungu ya kisasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shika mkono ndugu yako, mwambie usilipe kisasi ndugu yangu. Mwachie Mungu, atalipa mwenyewe kisasi juu yako. Yoyote uliotendewa wewe mwachie Mungu, iko siku atalipa kisasi. Na huwa hawai wala hachelewi. Na kikilipwa cha kwake huwa analipa kisasi cha kweli kweli, sio kidogo. Mwachie anayekufanyia kwa siri, anayekufanyia peupe. Iko siku wewe mwambie Mungu, wewe ulisema ni Mungu wa visasi, mimi sishughuliki. Alafu Mungu anamalizia yeye. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Msamaha, point namba 2. Msamaha ni kuachilia jambo lililotokea kati ya wewe na ndugu yako, mke, mtoto, vijana, familia, nani, na kurudi kwenye hali ya kwanza kana kwamba halijatokea jambo lolote. Hapo ndio pagumu. Msamaha ni kuachilia jambo lililotokea kati ya wewe na ndugu yako, familia, mke, baba, mume, nani nani, au jamaa na nani, alafu na kurudi kwenye hali ya kwanza na huyo ndugu aliyekukosea kana kwamba halijarudia, halijatokea hali yoyote, jambo lolote, kosa lolote. Watu wanaweza kusamehe, kusema nimekusamehe, lakini kurudisha hali ya kwanza, ule ndio msamaha. Msamaha una side A Usingesogea mbele zake. Akasema njoni tusemezane, hata kama dhambi zenu nyekundu, hata kama zina rangi gani, hata kama ni nyekundu kama damu. Mtu mmoja alisema hivi, dhambi zina rangi gani? Wengine wanasema nyeusi, wengine wanasema hapana, dhambi ina rangi nyekundu kama damu. Ndio maana dawa yake ni damu ya Yesu. Sema amen. Mpe Bwana makofi kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zinapewa tu rangi nyingine, lakini nyekundu kama hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu ndiye anavyotusamehe, hahesabu ule ukuu wa dhambi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa msamaha ni kuachilia, kama nilivyosema, jambo lililotokea kati ya wewe na huyo, na kurudi point, usisahau kurudi kwenye hali ya kwanza mliokuwa nayo, kujua kwamba huyo umemsamehe huyo mke, huyo mume, huyo baba, huyo mama, mnakaa kabisa, mnazungumza kana kwamba hajawahi kukosea. Huyo rafiki, huyo bosi kazini, huyo muumini, huyo mtumishi, huyo nani, kama hamjawahi kukoseana, huoni vitu vikicheza. Kama Mungu vingekuwa vinacheza humu, tusingesogea mbele yake. Yaani kabisa asingeruhusu tusogee mbele za uso wake. Sasa Mungu ndivyo anavyosamehe. Huo ndio msamaha wa Mungu. Point namba 3, msamaha maana yake nini? Msamaha ni kuachilia makosa, ni kuachilia makosa ya ndugu yako na kuyafuta kabisa moyoni ili yasiwe makosa tena. Unaachilia makosa ya ndugu yako na kuyafuta kabisa yasiwe makosa tena. Ni kama vile unasikia mtoto wako ametenda dhambi, unajitahidi kumchukua, unamfanya hata kama alikuwa kabisa ametenda dhambi, amechafuka, unamuosha, unamficha, hata hutaki watu wajue, waelewe, wasikie kama ametenda dhambi. Ni mume wako, ni mke wako, hutaki watu wajue, hata wakikuuliza wasema ni habari za kawaida tu. Unafuta, unafunika. Ndivyo Mungu alivyofunika wingi wa dhambi juu yetu. Hataki hata kama shetani akija akisema mbona yule unamfanya hivi, mbona unampenda, lakini yule yuko hivi, mbona kafanya hivi, anakufunika, ameficha. Mbona Andulile alikuwa hivyo, ameficha, ameficha maovu yetu, ameyafunika. Unajitahidi kumficha. Ni aibu akijua watu, ni aibu ikijulikana hivi, ni kosa, haipendezi. Unamficha huyo mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Msamaha ni kuachilia makosa na kuyafuta kabisa moyoni yasiwe makosa tena. Mnajua mnavyowaficha watoto wenu, wazazi wenu, ndugu zenu, familia zenu, mnawafunika asijue mtu. Kiongozi wenu na mnafuta asijue. Hii ishie kimya kimya, ipotelee hivi hivi. Waibrania 10 mstari wa 17, Biblia inasema dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Dhambi zao na uasi wao, dhambi zao na uasi walioufanya sitaukumbuka tena kabisa. Hiyo ndio kazi ya Mungu na huo ndio msamaha wa Mungu. Hata hivyo, msamaha wa kweli huonekana kwa vitendo na mtizamo chanya kati ya wewe uliyekosewa kwa aliyekukosea. Huwezi kusema umemsamehe wakati bado umeliweka moyoni hilo jambo. Huwezi kabisa, hata mbingu haitambui. Umeliweka moyoni ambalo ulisema umekwisha kumsamehe ndugu yako na rafiki yako, mwenzi wako, mtoto wako, familia yako, wakati bado unapomwona unajisikia vibaya, unajisikia vibaya. Msamaha halisi unaambatana na kuachilia. Kama hujaachilia, maana yake hujasamehe. Usipoachilia utakuwa na hali mbaya moyoni. Wewe ambaye hujasamehe na kuachilia ndiye unayeteseka.
Na ukifa hivyo mbingu huioni. Kwa hiyo dawa ni kusamehe, kwa sababu usiposamehe wewe ndiye unayeathirika, vitu vyako vingi vinaharibika. Nimegundua kwa nini matatizo hayawaishi watu wa Mungu. Watu wa Mungu wengi matatizo hayawaishi. Matatizo, mateso, mapito, vikwazo, maroho mabaya hayawaishi. Tusome katika Mithali, kwa nini matatizo hayaishi kwa watu wa Mungu? Siku zote matatizo, siku zote shida. Tusome Mithali 17. Kwa nini matatizo hayawaishi watu wa Mungu? Wengi tu ni saa zote matatizo, matatizo, mateso, mateso, mikosi, kutokufanikiwa, sijui biashara haziendi, hiki na hiki. Sikiza nikueleze. Katika Mithali 17, hebu tusome kwa pamoja. Karibu namaliza ujumbe wangu. Tusome kwa pamoja Mithali 17. Kwa nini matatizo hayawaishi watu wa Mungu? Japokuwa tumeokoka, tuna nguvu ya kukemea, tuna jina la Yesu, tunakemea mapepo, tunafanya, lakini hayawaishi. Kwa nini? Mithali 17 mstari wa 13, wote tusome. Yeye arudishaye, nifuatisheni. Yeye arudishaye mabaya badala ya mema. Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Wangapi wanapenda kukaa na mabaya? Wangapi wanapenda kukaa na mema? Tunapenda kukaa na mema. Mshike mkono mwenzako, mwambie tusirudishe mabaya. Mshike mkono mwingine, mwambie tusirudishe mabaya ili tupate mema katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umeigundua siri kwa nini matatizo hayaishi kwako? Si mikono unawekewa kila siku, si maombi unaombewa kila siku, unaombewa mpaka kwenye TV wanakuombea. Sisi hatuweki nyumbani kwako, lakini mabaya yako pale pale. Tatizo ni kwamba kule kutokusamehe na kutokuachilia, kurudisha mabaya badala ya mema, ndio shida. Mathayo 10:18, ule mstari wa 21, mstari wa 21. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi hata nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kukosewa hata 7 mara 70. Kuna uwezekano. Kwa hiyo usije ukasema mbona amenikosea mara kadhaa. Hii yote, huyu Petro alikuwa ni mtu mmoja ambaye havumiliani sana na watu. Temperament yake ilikuwa havumiliani sana na watu. Kwa hiyo ilikuwa alifikiri kwamba mtu akimkosea labda ashughulike naye pale pale. Sasa nikose mara ngapi? Sasa alinikosea nikamwacha. Nikosea, huenda alitoa na mifano huko kwa Yesu. Hata 7 mara 7, akasema hata mara 7, sema sio mara 7, hata 7 mara 70. 7 mara 70 kwa siku inakuwa ni ngapi jamani? 490 kwa siku. Nani anaweza kukosea mara 490? Maana yake samehe tu, achilia tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na huenda Mungu ndivyo tunavyomkosea sisi, lakini yeye anatuachilia. Pointi ya mwisho nataka nizungumze. Msamaha maana yake nini? Luka 6 mstari wa 37b. Msamaha maana yake nini? Hii pointi ya mwisho. Msamaha maana yake nini? Luka 6 ule mstari wa 37 ule B. Hata tukianzia A, Biblia inasema msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa. Kwa hiyo msamaha ni kuachilia ili wewe uachiliwe. Kuna mambo mengi wewe umenaswa, shetani amekunasa, amekubana. Saa zote unakuja madhabahuni uombewe, unahitaji msaada kwa watumishi, unafanya hivi wakusaidie. Nimebanwa hapa, nisaidieni, nihurumieni hapa, mwenzenu niko hapa, siwezi kufanya hivyo. Sasa ili uachiliwe, Achilia kwanza wewe, kwa sababu hujawaachilia watu wengine. Mungu ameruhusu tu hiyo nguvu ya kukamata ikukamata. Lakini wako watu wanaoachiliwa, wakiachiliwa hakuna jambo gumu kwa Mungu. Wako wenye kansa, mimi naona wanapona, wanaachiliwa. Wako wenye vifafa wanapona, wenye TB wanapona, wenye mapresha wanapona, wenye visukari wanapona, wanapona watu. Mimi naona watu wanaponywa vitu mbalimbali. Achilia. Msamaha ni kuachilia wengine ili Mungu na wewe akuachilie. Sasa wewe umeshikilia wengine, lakini unataka wewe uachiliwe. Unakuja na kusali na kuombewa ili uachiliwe, lakini wewe umeshikilia wengine. Achilia ili uachiliwe. Kwa achilieni nanyi mtaachiliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa msamaha ni kuachilia. Msamaha unafuta makosa yote, hauhesabu makosa yoyote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kama Mungu katika, ukisoma ukirudi nyumbani, soma Nehemia 9. Nehemia 9 mstari wa 16 mpaka wa 20 na ngapi huo, kuendelea 25. Utaona alivyokuwa anawaachilia wana wa Israeli. Aliwafadhili sana, akawatoa utumwani, bado alikuwa anamkosea. Akawafanyia hivi, wanasafiri huko jangwani, bado wanamkosea. Anawafanyia, bado wanamfanyia vitu vibaya. Ndio kwanza wanatengeneza mandama na vitu gani vya ajabu, lakini bado alikuwa anawasaidia. Amewavusha mpaka bahari, wangefia kule, lakini bado Mungu anawasamehe, anawasaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa ni Pasaka ni kufuta yale wale waliotukosea, kufuta moyoni mwetu. Usife na watu moyoni. Moyo wako sio kabati la kuwekea watu. Usiingie Pasaka umebeba watu, mafurushi ya watu umeyabeba. Umebeba wazee wa kanisa, umebeba watumishi, umebeba waimbaji, umebeba waumini wenzako wa baba na wamama, umebeba watoto. Msamaha unaachilia. Kuna mfano nataka nizungumze wa mwisho kabla sijamaliza. Kuna mahali fulani kulikuwa na mtoto na baba yake na familia yake, baba na watoto wake. Katoto kalifanya kosa kubwa, na hilo kosa sio kwa Mungu wala sio kwa mtu mwingine, lilikuwa kwa baba. Unajua sisi wa baba majumbani tuna mbwembwe zetu nyingi sana. Utasikia hicho kikombe cha baba, hiyo sahani ya baba, hicho kitu cha baba, mtu asiguse. Majumbani kuna vikombe vinaheshimiwa na kuabudiwa hata kuliko Mungu. Nafuu ya Mungu, utasikia hicho cha baba. Alafu vile vikombe vina kiburi, vina jeuri. Wababa wengi wanavyo, na kile anawekewa baba peke yake, mwingine hawekewi. Na kinampa mpaka kichwa baba kwamba mimi ndio baba, hamna mwingine, wakati Mungu yupo. Kwa vile vikombe viko kila mahali, wengi wanavyo. Nafikiri hata mimi kwangu kiko nyumbani, labda cha kwangu kinaweza kikawa kikubwa kuliko cha wengine, maana cha kwangu mimi ni kikubwa, sijui viwili, hata kuku anakaa mle ndani ukiangalia. Sasa kwa bahati mbaya huyu mtoto akavunja kikombe cha baba. Bahati mbaya kabisa, anacheza na wenzake. Bahati mbaya sana. Baada ya kuvunja kile kikombe, vitoto vidogo, kalikuwa katoto ka darasa kama la 3 4, 3 3 3 hivi, 3 4. Vile vidogo vya chini, oh, vikawa na sherehe. Umevunja kikombe cha baba, hapa ndani hapata tosha leo. Huwa wampokeaje baba yao, wakaenda kumpokea stendi kule anakotokea kazini. Na hakuna salamu wala shikamoo wala Bwana asifiwe. Salamu ni kikombe chako kimevunjwa. Yaani hamna salamu nyingine, salamu ni kikombe. Huku wamemshikilia, wanajaribu kumchochea sana ili aelewe uzito wa kikombe wanavyotambua wale watoto. Yule mtoto mwingine aliyevunja atambue. Baba akasema kikombe. Kwa hiyo akachanganya hasira za kwenye daladala, hasira za kazini, zote zikachanganyikana. Jumlisha kikombe, hapo palikuwa pabaya sana. Nani kavunja? Akabadili ile hasira za kazini na kwenye daladala zikaja Choma moto, toboa. Hiyo sio Mungu, ile ni roho ya mapepo. Muumize kabisa, mkanyage, yaani usimpige, umekasirika. Tulia kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana nasikia aliua mtoto, alikata kiungo, ikafanya hivi, sio ikata, akamchoma moto. Ni ujinga tu ya hasira, haitendi haki mbele za Mungu. Kwa hiyo akampiga mtoto sana, mtoto akazimia siku 3, hakuamka siku 3, mpaka wataalamu wale wa mambo ya manasaa nasaa wale, mfanyie hivi, sijui fanya hivi, mwagie na maji, fanya hivi. Mtoto akazinduka baada ya siku 3. Alipozinduka akawa na upendo ule ule kama wa kawaida kwa wazazi wake. Ndio maana Biblia inasema ili tufike mbinguni tunatakiwa tuwe kama watoto wadogo. Hawasemi nimekusamehe lakini sitakusahau. Majitu mazima kama nimekusamehe lakini utajitambua. Kuna watu hawajasamehe mpaka marehemu hapa walipo. Wako hapa. Kuna watu hawajasamehe watu mbalimbali hapa jinsi. Lakini katoto kanasahau, kanaendelea maisha yake. Kakazinduka. Baada ya kukaa miezi kama 6-7, baba ametoka kazini, anakuja, anarudi, anarudi, anaendelea, anatafuta sijui mafaili yake, sukuma kabati likadondoka brrr. Dazeni za mama zikadondoka, dazeni 6 zikapasuka pasuka vyombo humo ndani, vyombo vizuri. Sasa kama mtoto alivunja kikombe kimoja, alipigwa akazimia siku 3. Baba alitakiwa tufunge kama kitimoto kwanza. Yaani kabisa kwa kipigo alichostahili baba, kama mtoto alizimia siku 3, baba alitakiwa afungwe sio kamba, minyororo kabisa, kama wanavyofunga kitimoto. Yanayoendelea unayajua wewe mwenyewe. Ujanja ni kusamehe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ujanja ni kusamehe na kuachilia na kufuta na kusahau. Sema amen. Ukili masaka. Ukiwa umenyosha mikono, sema ee Mungu nisamehe. Ongea tu kwa sauti, ee Mungu nisamehe. Kwa kutokuwasamehe wengine na kuwaweka watu moyoni mwangu badala ya kukuweka wewe Yesu. Nimegundua makosa makubwa niliyoyafanya. Ndio maana nguvu yako haimo ndani yangu tena. Nguvu yako imepungua kwa sababu kuna vitu vingine vimejaza moyo wangu na nafsi yangu imejaa mioyo ya watu ambao sijawasamehe na kuwaachilia. Baada ya kulisikia neno hili, nataka kwenda mbinguni, sitaki kuikosa mbingu, sitaki kuabudu kwangu kuje kuwe bure baadaye. Ninawaachilia wote walionikosea na kuwatoa ndani ya moyo wangu, hata kama walitenda dhambi sana, hata kama walininyang'anya mambo ya thamani sana. Jioni ya leo ninawaachilia wote na kuwatoa moyoni mwangu katika jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia, ninawatoa, ninawaachilia, ninawasamehe katika jina la Yesu. Namaanisha katika vilindi vya moyo wangu kuwasamehe. Sitaki kukumbuka maovu yao na maisha yao. Nataka niwe na kumbukumbu lako Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu. Nawaachilia kwa jina la Yesu, nawaachilia kwa jina la Yesu, naachilia. Onyesha kuachilia na kuwatoa kabisa. Onyesha mikono kama unawaachilia. Achilia, naachilia, naachilia, nawatoa, nawaachilia, nawatoa, nawaachilia. Tena utamke kwa sauti, usinong'one. Achilia, achilia. Usipoachilia, usipotamka sauti, watabaki ndani yako. Nawaachilia, nawatoa wote walionikosea, walionikosea, nawasamehe, nawaachilia, nawaachilia, nawatoa, nawaachilia, nawatoa. Endelea, endelea, endelea kuomba, waachilie. Onyesha kabisa unawaachilia. Ondoa kabisa, wanakung'ang'ania, watoe. Wanataka usifike mbinguni, wanataka ukose ufalme, wanataka ukose uwepo wa Mungu katika maisha. Achilia, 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 watoe, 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 watoe. Oramashaka ramandara yapasakata, watoe. Kama unaona ngumu, chukua hatua, tembea uje madhabahuni nikuombee. Kama unaona ngumu, watoe, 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 watoe. Kama unaona ngumu, chukua hatua, njoo. Kama unaona ngumu, chukua hatua, chukua hatua. Kama unaona ngumu, chukua hatua. Endelea kuachilia ukiwa madhabahuni, usipige magoti, simama, simama, usipige magoti, endelea kuachilia. Kama unaona ngumu, njoo Achilia, bado maombi yanaendelea. Achilia kabisa, watoe,